Wakaazi wa kijiji cha Ngini katika kaunti ya Lamu wanalalamikia kukosa huduma za kimsingi zikiwemo shule, hospitali, barabara na maji safi ya kunywa kutokana na tatizo la uskwota katika eneo hilo. Changamoto ya umiliki wa ardhi katika eneo hilo imesababisha kijiji hicho kusalia nyuma kimaendeleo, kama anavyoarifu Rahma Rashid.
Kijiji cha Ngini ni kijiji kilichopakana na mradi wa bandari ya Lamu, ardhi inayomezewa mate na watu wengi, hali iliyosababisha jamii kijijini humo kuendelea kuishi kama maskota, hati miliki za ardhi zikisalia kuwa ndoto kwao tu.
Onyesha maana yake ili chuondoke ipatikane ya ardhi, sababu kiwa tuna shida, hatuna hospitali, hatuna maji, hatuna shule, tutaondoka kwenye ardhi, lakini hatuondoki, tutakufa hivyo hivyo hapa, tutajikaza kisabuni, maji hatuna, tutakunwa bachocho, nachi, ng'ombe nini, lakini tutabaki hapa hapa.
Kijiji hiki kina zaidi ya watu 200 na shughuli za wakaazi ili kumudu maisha yao ya kila leo kijijini humo ikiwa uvuvi na ukulima. Serikali ya kaunti ya Lamu ina mpango wa kuwapimia wakaazi wa kijiji hicho ardhi zao sawa na kupanga sehemu za umma, miongoni mwao mashule, hospitali, hatua iliyopingwa vikali na wakazi wa kijiji hicho wakidai hiyo ni njama mojawapo ya ardhi yao kunyakuliwa na watu wasokuwa wenyeji.
Mimi nina vijana 10 kwenye ekari 5, na vijana hao si kwamba wamepata total deed, wamepata kadi, watapatiwa kwa ardhi kwa upande wao. Hakuna kutegemea pale kwangu, kisha nipawe ekari 5, nitawapatia nini wale vijana kesho?
Sisi tunataka ardhi yetu, kupimiwa ardhi yetu, na watu wa Lamu ya kaunti ataka kutudhulumu, lakini sisi tunataka vile vile tupimiwe eka zetu kumi kumi, maana tusipimiwe sampuli mingine, nataka hivyo. Na sisi hapa tukitia wakati mrefu, mimi na 4, maana niko hapa sasa, aincho kutoka amu kwa yatudhulumu itakuwa.
Aidha, serikali imetakiwa kuboresha miundo msingi katika kijiji hicho kabla ya kupanga kuwapimia wakazi ardhi yao, haswa kwa kutatua tatizo la maji ambalo limekuwa donda sugu, huku wakaazi wakilazimika kunywa maji ya vidimbwi.
Yale maji pale ni machafu, sio masafi. Tunaenda kutumia yale yale maji masafi, tutafanya nini? Hatuna uwezo wala hatuna msaada wowote. Yaani kwanza tufanye kabla swala, maanake maji ni muhimu na shule pia ni muhimu, hospitali ni muhimu. Na napenda serikali kwanza, jambo la kwanza tusaidie upande wa maji, shule, hospitali, barabara kabla ya kufanya shughuli ya kupima ardhi.